Uchaguzi kwa vote vile utakuwa mgumu, kundi tunaogombea ni gumu. Tumerudishwa majina zaidi ya 170, wanaume wanatakiwa 14. Kwa hiyo ni ngumu, lakini mimi na kauzoefu kidogo na uchaguzi. Nimejiandaa kushinda, lakini ikitokea kura hazikutosha bado nimeshinda na nimeshinda Chama cha Mapinduzi. Kwangu mimi priority ni Chama cha Mapinduzi. Ikitokea nimeshinda nitamshukuru Mwenyezi Mungu na nitafurahi kama binadamu, na ikitokea vinginevyo nitamshukuru Mwenyezi Mungu na nitaridhika kwa ile heshima kwanza kurudishwa kura, kurudishwa jina na kupigiwa kura.
Na kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wanaongelea mpira. Chama chako umekuwa sio sana ukipigia upatu. Je, sasa tutegemee ikitokea ukashinda, nguvu yako ya Yanga utaipeleka kwa Chama cha Mapinduzi?
Obvious. Mpira ni sehemu ya maisha yangu. Nishinde au kura zisitoshe, siwezi kuachana na maisha. Mpira ni football, yani kwangu mimi football ni maisha. Chama cha Mapinduzi nimekuwa nakisemea siku zote katika njia sahihi wakati wake unapokuwa umefika. Kwa hiyo nitaendelea kupigania chama changu, lakini sijawahi kufikiria kuachana na football kwa sababu football mimi sio mchezo, football ni maisha. Kwa hiyo siwezi kuachana na football, damu yangu ni football.
Sawa, tunajua ni mkomavu kwenye soka, watu tunatamani uwaeleze kidogo ukomavu wako kwenye siasa, namna ambavyo unaielewa siasa, namna ambavyo unakielewa chama chako.
Nadhani mimi nimefanya siasa kidogo kwa muda mrefu, nishawahi kuwa katibu mwenezi wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini mimi nimesomeshwa na Chama cha Mapinduzi siasa China. Sasa kama chama hiki kilinipeleka China kwenda kwa ajili ya kupata mafunzo ya kisiasa na propaganda, utaona ni kiasi gani niko mkomavu kwenye swala la siasa. Nakijua vizuri Chama cha Mapinduzi, nimekuwa kiongozi tokea umoja wa vijana mpaka nimefikia kwa katibu mwenezi wa mkoa, kaachana na siasa, nimeamua kurudi. Najua miiko, maadili na taratibu na katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Najua historia ya Chama cha Mapinduzi vizuri mno. Kwangu mimi chama hiki ambacho ni kikongwe zaidi Afrika, nadhani kinatuhitaji baadhi ya watu katika kuongeza hamasa. Inafanyika hamasa, lakini natakiwa iende zaidi. Lakini kubwa tunatakiwa sasa makada tutakaoweza kuibua ajenda. Kuibua ajenda maana yake nini? Kuna miradi mingi ya utekelezaji wa ilani inafanywa na serikali zote mbili za Zanzibar na Muungano, lakini watu hawaambiwi, hazisemwi kwa ufasaha wake. Tumekuwa kazi yetu kujibu hoja. Chama hiki hakiko kwa ajili ya kujibu, chama hiki kipo kwa ajili ya kusema mazuri yaliyofanywa. Kwa moja ya jukumu, Mungu akinijalia kura zikatosha, ni kusemea miradi ya utekelezaji wa ilani ili mwananchi utakapofika wakati wa uchaguzi mkuu awe ishamuingia, yani inaimbwa inarudiwa. Tukijenga barabara hapa tunafanya mkutano wa hadhara, tunawaambia mmeona barabara thamani yake. Tukijenga zahanati lazima wananchi wa eneo husika wajue faida ya ile miradi. Nadhani hiyo ndio changamoto tulionayo hivi sasa kwenye chama. Sasa mimi na imani yangu, jina likirudi niwashukuru, kura zikitosha tashukuru, nikifanikiwa platform zipo nyingi na uzuri sisi tuko kwenye social media, tuna nguvu kidogo huko, tasemea. Nataka kusemea chama vizuri hiki watu wajue, kwa sababu chama ni kwa ajili ya uchaguzi. Watu wasichokijua, kazi ya chama cha siasa ya kwanza, lengo kuu ni kushinda chaguzi, mengine yote ni ziada. Sasa lazima tu maintain hiyo status ya kushinda uchaguzi. Unashindaje chaguzi? Ni lazima ueleze unafanya nini na umefanya nini na unatarajia kufanya nini. Jukumu ambalo Mungu akijalia ni kura zikitosha, basi ndio tutarajie hilo.
Sawa, tuombei, ikitokea kura hazijatosha je?
Wallahi nitamshukuru Mwenyezi Mungu na kitakuwa Chama cha Mapinduzi kimeshinda, wala sio zikitosha alhamdulillah, zisipotosha alhamdulillah. Ndio uchaguzi. Uchaguzi usiingii kwamba ni hii sio mpira. Kwenye mechi mimi nilikuwa kuna wakati natoa mifano ni do or die mechi, kwamba lazima tushinde, kufa au kupona. Kwangu mimi kushinda au kushindwa kwenye uchaguzi huu sio do or die, sio do or die hata kidogo. Nikishinda alhamdulillah, nikishindwa alhamdulillah, nikishinda na nikishindwa Imeshinda na kushindwa Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Nafasi gani nyingine ya kisiasa Manara ambayo uliwahi kuiwaza katika maisha yako tofauti na hii ndani ya chama, nyingine hata nje ya chama, ambao unahisi Manara akiipata ana uwezo wa kuiongoza ama kuifanyia haki?
Tusubiri muda ukifika, lakini inshallah nakusudia 2025 kuingia katika kinyang'anyiro.
Sawa, nafasi ipo utagombea?
Tusubiri muda.
Steve Nyerere alikuwa ni miongoni mwa majina yaliyotumwa tulivyo, na yeye hakufanikiwa kupita. Ni rafiki yako, amekutakia heri, una neno lolote kwake?
Gentleman hakati tamaa. Bahati mbaya kwake, lakini ana deserve ile jina. Kwanza dhamira na uthubutu wa kugombea kwake ni jambo jema sana. Swala jina yake kutokurudi ni bahati mbaya, na sio kwamba hana uwezo. Jina lingerudi angeweza kushinda, angeweza kupata kura. Ni mtu mzuri, ameniombea na siku zote ni rafiki yangu, ni mtani wangu, lakini ni rafiki yangu, ndugu yangu, my brother.
Labda mkuu, tunataka kuuliza kitu kimoja ni kwamba kwenye soka hivi sasa kuna tatizo kidogo la kuhusu wewe, lakini huku leo mmepitisha mmebadilisha sheria, yani tuseme kanuni kwamba kazi ya uenezi hivi sasa itakuwa ni ajira, na wewe hayo mambo yako nayaweza. Je, unasemaje wewe ukiomba ajira ya uenezi CCM?
Sidhani kama nitaomba, sidhani. Unajua tunao watu wengine wanaweza kufanya kazi vizuri zaidi, sisi tunaweza tukasaidia kutoa miongozo, lakini kama chama kitasema kakae pale katusaidie, basi takwenda, lakini siamini kama nitaomba, sidhani. Lakini kama chama kitasema, huwezi kutalia chama chako, lakini kuomba sidhani, sidhani, sidhani.
Naam kaka, watu wa mpira safari mnaonekana wengi sana mmekuja huku kugombea nafasi hizi za chama, ukiwemo wewe, yuko Shafii na wengineo. Nini dhamira yenu kuja huku kuisemea mpira au kukisemea chama?
Mbuli.
Nadhani nishajibu. Mimi nimefanya siasa, mimi sikuingia kwenye mpira ili niwe maarufu nije kwenye siasa. Nilianzia kwenye siasa afu ndo nikaja kwenye mpira. Mimi sio kwamba nilitoka kwenye mpira nikaja kwenye siasa. Kwenye mpira ndo nilisema niliingia, lakini nilianzia siasa nikaja kwenye mpira. Kwa hiyo mimi siamini kwamba hata wenzangu wako huku kwa ajili ya kuja kusemea mpira, wako huku kusaidia chama chao, naamini hivyo.
Utagawa vipi majukumu ya mpira na ya siasa?
Nitagaa mimi na kazi nyingine nyingi, mimi nalima, kazi yangu kuu ni kulima.
Kuna watu wawili.
Nalima sana. Hii siasa na mpira ni kazi nyingine, lakini kazi yangu ya msingi inayoniendeshea maisha yangu ni kulima. Nalima kweli kweli, mimi shekhe nalima, mimi ni mkulima.
Nalima kilimo gani?
Ha?
Nalima kilimo gani?
Nalima mpunga, nalima nanasi, nalima matikiti sana, nalima, ndo kazi. Watu wengi wanadhani labda ni matangazo ya biashara ndo naniendeshea, lakini mimi ni mkulima, mashallah.
Sawa. Mashamba yako yako wapi?
Mkuranga nalima Bagamoyo kwetu.
Asante sana.
Asante.
Asante.